Mheshimiwa Rais kwenye mkoa wa Geita ametuelekeza tupeleke umeme kwenye maeneo mnakochimba 52, na fedha tulizozitenga kwa ajili ya mkoa huu peke yake bilioni 7 na milioni 315 kwa ajili yenu wachimbaji wadogo. Ukanda wa Ziwa huu wote, mkoa wa Geita, Mwanza, Mara, tunayo maeneo zaidi ya 90 ambayo tunapeleka umeme, na fedha tulizozitenga kwa ajili ya maeneo hayo bilioni 18 kwa ajili ya kupeleka umeme kwa wachimbaji wadogo. Nataka niwahakikishieni kuwa hamtazungumza habari ya umeme. Siku moja wakati tuko kwenye matatizo ya mgao wa umeme, mchimbaji mmoja wa Nyandorwa akanipigia simu akaniambia hivi, kumbe bwana, wakati wa mgao wa umeme tulikuwa hatujui, ni kweli umeme tunaupata, ila bili inayolipa ni kubwa. Nikasema afadhali hatuzungumzi tena uwepo wa umeme, tunazungumza gharama. Na haya ni maendeleo makubwa ambayo Mheshimiwa Rais anayaleta kwetu. Nataka niwatie moyo wachimbaji wetu wa Tanzania kwa serikali itafanya kila linalowezekana kuhakikisha kuwa moja, mnapata maeneo ya kuchimba kama ambavyo wizara inafanya, lakini mbili, mazingira wezeshi ya kujenga barabara za kuwafikisha kwenye migodi yenu au kuwapelekea umeme mahali mnapochimba. Tunataka tuone mchango wenu wachimbaji wadogo unaendelea kuimarika. Tulikotoka jamani, wachimbaji wote wadogo wa nchi hii mchango wao ulikuwa hauzidi 4%. Mgodi mmoja mkubwa ukinuna, sekta nzima imekufa. Sekta ya madini wamefanya kazi kubwa. Leo wachimbaji wadogo wanashindana na wakubwa, wakubwa wanazalisha na wadogo wanazalisha. Kile kidogo kidogo, gramu moja moja mnayozalisha, tukija kujumlisha nchi nzima, mchango wenu 40% ya mauzo yote ya dhahabu hapa nchini. Jamani, hili ni jambo kubwa, tujipigie makofi mengi sana wachimbaji wa Tanzania. Ndugu zangu, nitaka nimalizie yale mengine madogo madogo ambayo ni matatizo yaliyotajwa hapa na waheshimiwa wabunge, na mimi niwaeleze watu wa Geita. Mbunge wenu Mheshimiwa Kanyasu pamoja na wabunge wenzake Mheshimiwa Tumaini Magesa, Mheshimiwa Msukuma, wabunge wa Geita wanafanya kazi kubwa sana ya kuwasemea watu wa Geita hasa kwenye sekta ya madini. Kanyasu kama alivyosema Mheshimiwa Mavunde pale kwenye Wizara ya Madini, na wakati mimi natoka pale walikuwa wameshambandika hawa vijana hawa, Bwana Vigingi kaja, Mipasuko kaja, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Amefanya kazi kubwa sana.
Dr. Samia aliweza kufuta license ambazo zilikuwa haziendelezwi, na maelekezo ya rais yalikuwa kila anapofuta leseni, wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri Mkuu ulishiriki kama waziri, uliweza kugawa leseni ndogo ndogo, na Mheshimiwa Mavunde ameendeleza kazi kwa kiwango kikubwa. Katika kipindi cha miaka 3 mkoa wetu wa Geita tumewezesha kugawa leseni ndogo ndogo zaidi ya leseni 3,106. Haya ni mafanikio makubwa sana.
Ambapo siku za karibuni tumehama kwenye matumizi ya umeme wa mafuta na sasa tunatumia umeme wa TANESCO wa gridi ya taifa. Na wewe mwenyewe Mheshimiwa mgeni rasmi ulikuwa mgeni rasmi kwenye siku ya kuunganisha GGM rasmi kwenye gridi ya taifa. Wakati ule tunaanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuambia kwamba kufikia mwezi Oktoba tulikuwa tumeunganisha 100%. Nifurahi kukuambia kwamba tumeshafanya hivyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mambo mengine, kampuni yetu imeendelea kuwa na ufanisi wa hali ya juu. Kufikia sasa hivi tuna wafanyakazi wanaopindukia 7,000, na katika hao wafanyakazi zaidi ya 98% ni Watanzania. Management yetu ya GGM, baadhi yao wako hapa wakiongozwa na kaimu meneja mkuu ndugu Ashraf na management ya GGM. Asilimia zaidi ya 90 ya management yetu kwa sasa ni Watanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa manunuzi ya ndani, kufikia sasa walau 93% ya fedha zote tunazotumia kwenye manunuzi zinatumika hapa Tanzania.